Wa muda mrefu toka Cannavaro akiwa team captain, huwa wanacheza wakati timu inapo assemble, huwa tunatoa malipo ambayo yalikuwa ni arrears siku zote. Tafute Cannavaro, ongea naye, amekuwa team captain, shahidi mzuri. Kwa hiyo kwa mfano kwa mechi ya Nigeria ambayo wataassemble wiki ya mwisho wa mwezi wa 8, yale madai yote ambayo yatakuwepo kutokana na mechi za Misri watalipwa kabla hawajapanda ndege kwenda Nigeria. Umekuwa ni utaratibu wa wakati wote. Kama kuna mwingine anakuja anaongea otherwise, ndio yale nilikuwa nacheka, nikamwambia mpira nchi hujui. Hapana. Mwalimu amelipwa hela zake bwana. Mkwasa. Sawa mzee?
Na hadai chochote mpaka sasa.
Ah, sasa laana. Wewe ofisini kwako kila kitu kiko sawa mzee? Udai nyumba, udai nauli, wewe udai chochote, uko safi. Ni DFM.
Sidai.
Ipo kitu kama hicho, yani mambo ya kawaida kwenye ajira. Huyu anadai sana huyu bwana. Kaweka mafuta kwenye gari, udai shilingi ngapi?
Labda pengine Rais ungefafanua ni kuhusiana na malipo ya
What I'm trying to say ni kwamba kwenye administration unapokuwa umemwajiri mtu, sawa, mnakuwa mnalipana as you go along. Umeshanielewa? Kunakuwa si nyumba, si gari, si simu, hii anapata hiki, anapata hiki. Lakini kwamba hajalipwa hiyo hapana, amelipwa. Ama nikusaidie. Sawa mzee? Si umenielewa? He has been paid. Hujaridhika lakini utalipwa. Smart ni nani? Mimi simjui. Who is Smart? Ni nani?
Ni kampuni ambayo inasema kwamba huwa wanaleta jezi za timu ya taifa na mmekubaliana nao na wanawadai kutokana na swala la kuwasambazia jezi za timu ya taifa.
Kama anadai ndugu yangu, nenda ukamwambie kama amekutuma kwamba yeye ni mdai kama wadai wengi.
Kwa hiyo nakiri kwamba TFF inadaiwa na
Nimekwambia hivi, Smart mwenyewe mimi simjui. Mimi kama Malinzi simjui. Kwa sababu mambo ya administration haya, nani kaleta luku, si nani kabadilisha tairi la gari, nani sijui kufyeka yale majani, unamuuliza Malinzi kweli rafiki yangu? Lakini kama anadai, katibu yuko hapa, mwambie waonane, atalipwa tu.